Kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Simba ama mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Na Ahmed Ally ameandika katika mtandao wake wa kijamii kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Levy Mwanawasa na kuandika kwamba sare yenye manufaa kwetu, ingawa tungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi kama tungetumia kila nafasi iliyopatikana, lakini huo ndio mpira. Asante Power Dynamos kwa kutupa mchezo mzuri wenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibuni Dar es Salaam tuje tumalizane. Leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka, Oktoba 1 ni siku ya hukumu. Hichi ndio ambacho amekiandika Ahmed Ally baada ya mchezo dhidi ya Power Dynamos kwamba leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka. Sasa Oktoba 1 ndio tarehe iliyopangwa kwa ajili ya kusomewa hukumu. Nani ambaye anataka kusomewa hukumu ya kitakachotokea katika uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam? Kwa upande wa Ahmed Ally anaamini kwamba Power Dynamos umempa mchezo mzuri, lakini ni mechi ambayo bado Simba wana nafasi ya kwenda kufanya lolote katika uwanja wa nyumbani Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande wa DC Mwijaku, yeye amezungumza kuhusiana na golikipa wa klabu ya Simba, mmoja kati ya Aben Club ambaye yeye pia amekuwa na takwimu tofauti kwa upande wa klabu ya Simba, na wengi wamekuwa wakimbeza mtandao wa kijamii kuhusiana na kiwango cha golikipa huyu, lakini kwa upande wa Mwijaku yeye anasema huyu ni golikipa ambaye yeye anamjua ubora wake upo kwa kiwango gani, na kumposti kuandika kwamba Simba ni sehemu ya kujiuza kisoka, wasikubeze uwezo wako na ujua mimi uko vizuri sana, wakupe muda watakuamini tu. Mwijaku ndicho ambacho amekiandika baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos na Simba kuruhusu bao 2-2 katika uwanja wa Levy Mwanawasa wakiwa ugenini huko Ndola nchini Zambia. Wekundu wa Msimbazi Simba wana hatari baada ya kufanya hayo katika uwanja.